Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni magharibi ikiwa dakika 2 zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo natazama kipindi hiki cha Elewa Sheria, ikiwa ni siku ya Jumanne. Unafahamu tunaungana kwenye kipindi hiki kuangazia masuala mbalimbali. Leo hii tunaingia darasani, na katika darasa leo tunaelekea shuleni. Katika shule kuna sheria kadha wa kadha, lakini katika sheria hizi ambazo huwa zinafanyika shuleni, mimi sitaki kusema mengi, manake nataka nimpe mwalimu yeye mwenyewe, manake katika taaluma yake ya mwanzo kabla ya kuwa wakili alikuwa mwalimu na amefukuza wanafunzi wengi sana kurudi nyumbani kwa sababu ya yale yanayosemekana kwamba wanafunzi walikuwa wamekosa nidhamu, wanafunzi hawana heshima. Je, nidhamu ya wanafunzi shuleni inafaa kuwa ya kiwango gani? Na je, nidhamu ambapo inapokosekana katika shule, wanafunzi wanafaa kuchukuliwa hatua gani za kisheria? Kwa sababu sheria ya msingi ya elimu inaweka mwongozo ambao unafaa kufuatwa. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Elewa Sheria. Mimi naitwa Suleiman Yeri na siko peke yangu studioni, ninaye mwalimu wetu nguli kabisa Danstan Omari ambaye atatuelekeza na kutufahamisha katika kipindi hiki, kutudadavulia masuala mazima yanayofungamana na nidhamu shuleni. Karibu sana.
Asante sana Yeri. Hivi leo tunazungumza swala ambalo limenihusu mimi. Wiki jana tukiwa darasani na wewe, kuna mwanafunzi mmoja aitwa Alimanzu alifanya nidhamu mbaya, nikamfukuza.
Kabisa.
Kisha Alimanzu ashanichukua kotini ama kwa chief, anasema kwamba mimi sikufuata taratibu za kumfukuza darasani. Kwa hivyo leo ndio nikasema kwamba tutaangazia, je, ni sheria zipi zilizowekwa na Basic Education Act ili kulinda nidhamu na kuadhibu wale wanafunzi ambao wamevunja zile sheria katika secondary school, katika primary school. Na mwisho tutaangalia pia wale wanafunzi wa chuo kikuu, iwapo watafanya makosa, taratibu zipi zimewekwa, sababu kila mwanafunzi hizi sheria zinamlinda. Kila mzazi una haja ya kujua taratibu za mwanafunzi ambaye ni mtoto wako anapofukuzwa. Je, zile adhabu ambazo wanafunzi hupewa, mara ni viboko 6 kila wakati, wengi wetu tulizipata. Zile adhabu ambazo zinapeanwa mwanafunzi kuweka magoti mbele ya darasa, zile adhabu ambapo mwanafunzi anaambiwa nenda kwa uwanja ukang'oe kisiki 6.
Visiki sita.
Ile adhabu ambapo mwanafunzi anaambiwa wewe nenda nyumbani ukalete mayai 6 na kuku moja, na yule kuku awe ni kuku wa rangi fulani. Basi leo tutaziangazia zile sheria ambapo ziko kwenye Basic Education Act kipengele cha 35 na zile regulation ambazo zimewekwa na serikali ama na waziri, sababu katika zile sheria aliyepewa nafasi ya kutengeneza zile sheria ni waziri wa education. Sheria zipo, rules zipo. Kwa hivyo leo tutaziangazia ni sheria zipi zilizomo. Tukiangalia zile sheria, jambo la kwanza ni kwamba kuna sheria za mwanafunzi mmoja, adhabu ya mwanafunzi mmoja, na kuna sheria ambapo ni kosa linalohusu watu wengi.
Naam,
Kwa hivyo zitakuwa pembe mbili.
naam, bila shaka tutakuja kuangazia masuala mazima yanayofungamana na hayo makosa ambayo yanawapata wanafunzi. Wanafunzi sana huwa wapo katika makundi mawili, ima yeye binafsi mwanafunzi yeye mwenyewe atapatikana na makosa au nidhamu yake ndio itakuwa inazingatiwa na kuangaliwa, na pia saa nyingine unapata kwamba ni kundi la wanafunzi wameungana wakafanya kitu fulani, alafu shule ikaamua kwamba inataka kuwaadhibu wote kwa jumla. Je, wakati wa kuwaadhibu hizi adhabu zinazotolewa inakuwa vipi? Inakuwa kila mmoja ama makundi yanaweza kutenganishwa kwa jambo lile ambalo limetokea? Tunaye mwalimu darasani ili kuweza kutufafanulia masuala hayo. Lakini sheria ya msingi ama elimu ya msingi, na sio shule ya msingi, elimu ya msingi, basic education, ina mengi tu. Sheria hii inasema kwamba wanafunzi wana haki ya kwenda shuleni na kumaliza shule, lakini hapo kumaliza shule ndo saa nyingine inakuwa kizungumkuti, mwalimu.
Sheria hii inasema kwamba ni nadra sana kusimamisha mtoto kuingia shule ama kuendeleza ile shule na kumaliza katika ile shule. Hivi kwamba kipengele cha 53 cha katiba kinasema kwamba shule basic ni basic fundamental human rights. Hivi kwamba mtoto kutoka nursery mpaka form 4 ni lazima aweze kuchukuliwa shuleni. Majukumu yale ya kumchukua mtoto shule yamo mikononi mwa serikali ya taifa la Kenya na wewe baba, wewe mzazi. Kwa hivyo haya ni majukumu serikali na mzazi walionayo. Shule tumesema kwamba huwezi tamatisha masomo ya mwanafunzi. Ndiposa kwamba kile kitu kinachoitwa expulsion, kumfukuza mwanafunzi kutoka shule, tutaangalia ni kitu ambacho ni nadra sana. Lazima waziri aweke kidole, kwa sababu zile convention za UNESCO, UNICEF na kadhalika zote zinasema kwamba mtoto ambaye anaingia shule ni jukumu la serikali na wazazi kumsaidia matatizo yale anayokuwa nayo shuleni. Ndiyo haya sheria inasema kwamba iwapo mtoto atafanya haya mambo, na wewe unisikize vizuri, sababu najua kesho utaniuliza kwenye street ati ni sheria zipi zile. Kosa ambalo linaloweza kuanzisha discipline ama ile mambo ya kumwadhibu mtoto ni kosa la kupigana, physical fights. Watoto wamepigana shuleni, lile ni kosa ambalo mtoto ule atapitishwa zile. Pili, bullying, hali ya kuwadhulumu wanafunzi wengine, mara amemtukana, mara amemfanyia nini, amemfanya makosa yale, ile bullying basi ndio ile jambo la pili. Ile kumbuka bullying inahusiana na ile mono, ule mtoto ambaye anaitwa ni form 1 mono, anapigwa pale, naambiwa wewe fanya hivi, lile ni kosa.
Mono anapokonywa sabuni, ndoo,
Basi tatu, stealing, kosa la mtoto kuibia mtoto mwingine ama kuibia watoto wengine. Nne, truancy, kutoenda shuleni. Wewe najua Yeri, pengine ulikuwa unatoka asubuhi, ushaoga na kaptula yako, unaenda kucheza korondo, unaenda kucheza dansi, hauendi shuleni. Ama wale wanaoishi shuleni katika shule za mabweni wanaruka ukuta usiku, wanatoroka, wanaenda kwenye vilabu ama wanaenda kwenye shule, mambo yale. Ili ndio inaitwa trans, to escape from school or not to be in school. Na hauna sababu. Kama nilimfukuza Alimanzu sababu alikuwa ashalipiwa karo lakini hakuwa hapa. Tano, cheating in examination, kosa kubwa kabisa. Iwapo mtoto atapatikana na kosa la kushiriki katika udanganyifu wa mtihani, hilo ni kosa ambalo tutaliangalia. Kosa lingine ni kuwadharau na kuwatukana ama kuwaonyesha madharau walimu na wafanyikazi wa shule ama yeyote yule aliye na nguvu, authority juu ya mwanafunzi. Awe ni basa, awe ni cook, awe ni nani, basi mwanafunzi lazima aheshimu walimu na wale ambao wana nguvu zake. Kisha lingine ni kukataa maagizo aliyopewa yule mwanafunzi, lakini yale maagizo lazima yawe ni maagizo ambayo ni lawful. Kwa mfano, mtoto ameambiwa kwamba wewe simama hapa, nenda darasa lile ukachukua ile loka uilete hapa. Ule mwanafunzi anasema mimi si mfanyikazi wa ile shule. Amegaidi lawful authority. Mwalimu amekuja pale na kusema saa hizi ni wakati wa kwenda physical education, PE, kukimbia, kucheza mpira. Ule mtoto anasema mimi hayo siwezi. Kwa hivyo ikiwa amekaidi amri iliyo lawful, basi ule mtoto ataingia kwenye kizimba cha kuwa nidhamu. Lakini ikiwa amri ni unlawful, kwa mfano ule mtoto kaambiwa kwamba kesho siku ya maandamano, chukua panga, ukimuona jamaa aliyevaa miwani kata kichwa. Ule mtoto akikataa, basi lile halitakuwa kosa, sababu alichokuwa akiambiwa it is not lawful.
kinyume na sheria. Lakini
Tumalize haya mawili. Kuna drug trafficking ambayo ni mbaya zaidi.
Na substance abuse, yale madawa ya kulevya na mambo kama yale. Na mwisho ni character behavior yoyote ile ambayo Board of Governors watakuwa wanaangalia na kusema kwamba hili limezuiliwa katika hili shule. Hayo ndio makosa serikali inajua, hayo ndio makosa ambayo yanaweza anzisha ile mchakato wa kumwadhibu yule mwanafunzi.
Lakini hizi ni sheria, tumeruka kwenye makosa haraka sana. Lakini sheria hizi zinabuniwa vipi? Kila shule ina nguvu ya kutengeza sheria zake, ama tukiangalia pia kuna serikali hususan Wizara ya Elimu yenyewe inaweza kutengeneza sheria hizi, ikaweza kuzileta na shule mbalimbali ikaweza kuziingiza katika baadhi ya mifumo na sheria zake ili kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wanaweza kuzitii. Na labda pia ni wakati gani ambapo wanafunzi wanazijua hizi sheria ambazo wanapoingia shuleni? Manake kuna wakati unaingia shuleni lakini hata hujapewa ukaambiwa sheria za shule ni hizi na hizi na hizi na hizi. Ukipatikana na makosa haya na haya na haya utaadhibiwa kwa namna fulani.
Jambo lililo muhimu ni kwamba kuna taratibu za kutengeneza sheria. Kuna hizi sheria zimetengenezwa na waziri. Alafu pia waziri amepea ile Board of Governors ya shule nguvu za kutengeneza sheria ambazo ni specific kwa ile shule. Lakini kuna taratibu ya
Siku hizi wajua wamebadilisha, wanaita BOM
ndio hiyo Board of Management.
management.
Ile Board of Management ina nguvu za kutengeneza zile sheria. Lakini lazima ifuate hizi taratibu ambazo kwanza itawashirikisha wanafunzi. Public wale wanaitwa student participation. Pili, wale wazazi wa ile shule katika annual general meeting lazima wapitishe na zile sheria wakubaliane nazo. Tatu, zile sheria zikitoka pale lazima ziende kwa County Board of Management, kisha zikikubaliwa ndio ile shule itaanza kuzipitisha. Hivi kwamba na zile sheria kila mtoto anapoingia shuleni lazima siku ya kwanza apewe zile sheria, asome, aweke kidole kwamba anakubaliana na zile sheria. Na mwisho, kulingana na sheria hii, zile sheria zitabandikwa kwenye notice board ambapo kila mwanafunzi na kila yeyote ambaye anataka kuziona anaziona. Kumbuka kwamba sheria zetu za Kenya zinawekwa kwenye ile inaitwa Kenya Gazette. Kwa hivyo lazima uwe unazijua. Kwa hivyo hizo ndizo taratibu ya kujitengenezea sheria. Lakini zile sheria lazima zikubaliane na katiba ya Kenya na Basic Education Act. Sababu ile sheria haiwezi sema kwamba mtoto asikuje hapa ambaye ana macho mawili, basi ile sheria itakuwa ishatupwa. Lazima sheria za shule zikubaliane na sheria ya katiba, sheria ya Basic Education Act na sheria zingine na zile regulation za waziri.
Naam. Kwa hivyo tunaposonga mbele sasa hivi tushayaona haya ndiyo makosa ambayo wanafunzi wanaweza kuyafanya na wakajipata kwamba wameondolewa ama wamefukuzwa pale shuleni. Lakini tunapoangalia baadhi ya makosa, uhakika wake uko wapi? Ni wakati gani ambapo mwalimu anaweza thibitisha kwamba huyu mtoto ni mtumizi wa mihadarati ama amekuwa akiuza mihadarati katika shule?
Kuna taratibu ambazo zinafuatwa ili kuweza kufikia uamuzi huo. Taratibu ya kwanza ni kwamba kuna kisiwa mtoto amefanya mojawapo ya makosa haya. Kosa lile, kama kuna mwanafunzi amemshtaki yule mwanafunzi ama mwalimu amepata kwamba ule mtoto amefanya lile kosa, basi jambo la kwanza ni ule mtoto kujulishwa na mwalimu kwamba hili kosa umelifanya. Basi lile kosa kama ni kosa kubwa, lile kosa linasukumwa kwa yule ambaye ni mwalimu mkuu. Kumbuka kuna madaraja ya discipline. Kuna ule class teacher pale, anatoka pale anaingia deputy principal, akitoka pale sababu yeye ndio simamia nidhamu, kisha wanaangalia hili kosa ni kosa la kuchukua mbele ama ni kosa ambalo linatumiwa kwa njia ya diversion.
Ule mtoto anatumwa kwa wale walimu wanaitwa guidance and counseling masters ama mistresses. Anaweza kuwa corrected pale shuleni na anarudi. Ikiwa ni kosa ambalo ni la kurudiwa rudiwa, ikiwa ni kosa kubwa, basi lile kosa linaletwa na ule mwanafunzi mbele ya mwalimu mkuu. Ule mwalimu mkuu, aidha katika shule kuna ile kamati imeundwa, kwa sababu sheria inasema kwamba kuna discipline committee ya walimu shuleni, itasikiza pale, na ikipata kwamba lile kosa ni kubwa, basi itarecommend kwa principal, basi ule mwalimu atafanya kile kinachoitwa suspension, kumfukuza ule mtoto shuleni kwa siku zisizozidi 14. Kwa siku zisizozidi 14. Katika kule kumfukuza ile suspension, jina la mtoto litakuwa pale, kosa alilofanya, siku alilofanya lile kosa itakuwa pale, yale ndio mashtaka. Ile barua inaandikiwa mzazi, sio mwanafunzi. Ile barua inaandikiwa ule guardian ama ule mzazi kwamba mtoto wako leo kafukuzwa shule, ambaye anaitwa fulani fulani kwa kosa fulani alilotenda na kina fulani ama alilotenda peke yake, unahitajika kumleta ule mtoto shuleni siku fulani, saa fulani, ili aweze kusimama mbele ya disciplinary committee ambayo ni kiwango cha pili. Kwa hivyo ule mtoto aidha mzazi anakuja anamchukua, na ni majukumu ya hapa kwamba sababu watoto wengi wanapofukuzwa huenda hawaendi nyumbani, basi ni katika regulation mzazi anafaa kuitwa. Siku hizi kuna simu ya rununu, anaitwa, anaenda shule, anasomewa mashtaka, anapewa mtoto wake na anaweka kidole ile suspension letter. Ile barua itatumwa kopi kwa county director wa education. Kuna sub county na county director, sababu ule county director yeye ndio macho ya waziri. Basi board of management inaitwa. Ile board of management ikikuja inasikiza mashtaka ya yule mwanafunzi akiwa pale na mzazi wake akiwa pale. Anapewa stakabadhi za kusema kwamba ulifanya siku fulani hivi, unajitetea namna gani. Basi wale board of management wanasikiza, na wakiwa wakitosheka kwamba sasa huyu mwanafunzi kesi yake haiwezi maliziwa hapa, ni jambo ambalo linahitaji hatua zaidi, basi watarecommend kwa County Director of Education. Wako ma County Director of Education 47 ambao ndio macho ya waziri. Wale wanaketi katika ile kamati yao wanasikiza pia. Iwapo wataamua kwamba ule mtoto amefika kiwango cha kufukuzwa kabisa, basi watamwandikia waziri, kisha waziri atapeana idhini ya ule mtoto kuwa expelled. Lakini ni nadra sana ule mtoto kuwa expelled. Pili, inaweza kuwa kwamba wameamua ule mtoto atolewe hii shule aende shule nyingine, basi ile transfer process inaanza. Ule county director of education basi anatafuta shule ya kutransfer ule mtoto, sababu either environment katika ile shule si mzuri, ule mtoto anakwenda pale, ama wana extend ile suspension, ama wanapeana onyo kwa ule mwanafunzi. Kwa hivyo ile ndio taratibu ya pale. Kama hakuna ushahidi, ule mtoto atarudishwa shuleni. Kumbuka filosofia ya Board of Management na filosofia ya the Children's Act na ile Basic Education Act ni kwamba mtoto asikatishwe masomo. Pili, mtoto asichukuliwe kama ni criminal. Jukumu la management board ni kujaribu kurekebisha, to correct ule mtoto. Hii discipline process yote sio kumwadhibu na kuangamiza maisha ya ule mtoto Kabisa ni kujaribu kumweka ili aweze kupindua tabia zake, aweze kuwa mtu mzuri, aendelee na masomo yake. Hizo ndizo taratibu ambazo zimo kwenye sheria hizi.
Sawa, tumemwangalia mtu mmoja ama mwanafunzi mmoja kwa binafsi. Kuna wakati wanafunzi wanaungana, wanakuwa wawili, watatu na zaidi, wanafanya jambo moja. Ni makosa gani hayo ambayo yatakuwa yanaangaziwa hususan kwa wanafunzi ambao wameyafanya makosa kwa kikundi vile? Maanake tulizungumzia awali kuna makosa ya binafsi na makosa ya kikundi.
Na kikundi.
Naam.
Makosa ya kikundi yako kwenye regulation number 33. Katika zile regulation ya kwanza ni ile inaitwa unlawful demonstration,
Migomo.
migomo ambayo haijakubaliwa. Kumbuka sisi hatuzungumzi juu ya migomo ya kesho. Hapa ni darasani na tunazungumza juu ya migomo katika shule.
Je,
Ikiwa watoto watashiriki kwenye mgomo
wa kesho?
wa shule, mgomo wa shule, watoto wa shule wametoka wameenda migomo, basi hilo ni hatia katika sheria ya Basic Education Act.
Oh. Kabla usonge mbele hapo, kabla usonge tu mbele kwenye hiyo nukta ya pili.
Aha.
Je, shule wanafunzi wanaruhusiwa kufanya migomo? Kwa sababu katiba huku inaruhusu Wakenya kufanya migomo. Je, shule nayo inaruhusu wanafunzi kufanya migomo?
Ndiyo, wanafunzi wanaweza omba ruhusa ya kufanya mgomo, lakini sio kuzuia ama kuharibu shule. Sababu kukubaliwa ndio shida. Sababu ule mgomo ukikubaliwa utazorotesha masomo. Ule mgomo mwanafunzi atasema kwamba mimi nina haki ya kugoma. Wanafunzi kama polisi, wanafunzi kama wale wana provide essential services, hawezi pewa kibali cha kubeba mabango na kugoma kwa sababu ya shule. Lakini wanafunzi, unaona mara nyingine, iwapo mwanafunzi mmoja wao amekufa kwenye bweni, wale wanafunzi hupiga mayowe, wanapiga makelele pale ndani ya shule, hawajaharibu chochote, kisha wanarudi darasani, hawajavunja sheria. Lakini wewe mwanafunzi, wewe mzazi unayenisikiza, kuna taratibu ambazo tutakufunza za mwanafunzi iwapo ana shida shuleni atazitumia kutatua ile shida. Kwa hivyo migomo haikubaliwi katika shule. Pili, wale wanafunzi kuboycott classes or meals, wale wanafunzi wamekataa kwenda darasani ama wamezuia, hawataki kula. Hatusemi wao ni wanafunzi kama wa kina Pastor Mackenzie, lakini chakula kinapikwa asubuhi, wanafunzi hawakuli. Lunch inafika, wale wanafunzi hawakuli. Tatu, sapa inafika, wale wanafunzi hawakuli. Hilo ni kosa kubwa zaidi, ama hawaendi darasani. Lingine ni kwamba wameharibu mali ya shule, destruction of school property, liwe ni basi, liwe ni bweni, liwe ni darasa, liwe ni madawati, liwe ni nini, wameharibu mali ya shule. Mwisho, wamevamia shule zingine, neighboring institutions. Wanafunzi washatoka hapa usiku, wanafunzi wa kiume wamevamia shule ya kike, wametoka pale wamevamia zile medical colleges ambazo ziko pale ama polytechnics, wamevamia maduka, shopping centers. Pale washaingia pale, washakula miwa, wameingia, wamechukua zile avocado, wamebeba mabango, wamechomachoma vitu katika shopping center, ama wameingia kwenye miji, villages, homesteads. Washaingia pale, wamechinja mbuzi, washaingia pale, wameingia kwenye shamba wakachukua mahindi wakachoma na mambo kama yale kwa village. Kuna taratibu inafuatwa sasa. Hayo makosa mane, mojawapo likifanyika, mwalimu mkuu ana idhini katika regulation 34 na 35 kufunga shule baada ya kumjulisha County Director of Education. Haya yametendeka hapa, nipe idhini ya kufunga shule. Basi akikubaliwa, baada ya kuelezea jambo hili ni la dharura, shule bweni linachomeka, Hatari ya watoto wengine iko hapa, basi anapewa idhini ya kuweka notice ya kufunga shule. Akishaweka ile notice, kama amesema watu watoke shuleni within 24 hours, wazazi wanaitwa, kama ni shule la wasichana, kama ni usiku hawezi funga shule usiku, watangoja mpaka asubuhi, kisha ile taratibu ifungwe. Na mara nyingi wakati mwalimu mkuu anapofunga shule, kuna kuwa na ule county director of education ama representative wa minister katika lile shule. Pia wale ambao ni board of management lazima wajulishwe, sababu mali yote ya shule, zile mabweni na kadhalika, sio za mwalimu, sio za Teacher Service Commission, ni za board of management. Kwa hivyo wameketi watu watatu, mwalimu na walimu wake, board of management na wale ambao ni county directors of education. Ile shule inafungwa kwa sababu ya hizi. Ile shule inafungwa kwa muda fulani, kisha inatangazwa kama baadaye kwamba mtajulishwa hii shule mtaitwa siku fulani.
Naam.
Baada ya shule kufungwa, hapo ndipo sasa nataka Wakenya wanisikize vizuri. Shule limefungwa kwa sababu ya haya makosa mane. Lazima walete ule assessor, property assessor. Kama kuna mali iliharibiwa iweze kudhaminiwa, that mean mali ya wanafunzi waliharibu ni ngapi?
Tulia hapo, manake hapo ndio kwenye kizungumkuti. Watoto wanapoambiwa kurudi shuleni, wengine wanaambiwa watakuja na 20,000, wengine wanaambiwa watakuja na 50,000. Mali iliyoharibiwa na milioni 4.5. Je, nani alitathmini? Wazazi walikuwa na mtu wao wakati wa tathmini huu, ama ni shule yenyewe inaamua tu, inakaa inapiga hesabu zake wenyewe, alafu inatoa tangazo hilo kwamba kila mwanafunzi akirudi arudi na hela kima fulani? Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia swala hilo.